Wabunge wa kamati yangu hii ya PAC wamefurahi sana, maana wamejua mambo mengi ambayo wasingekuja huku wasingeyajua. Na kwa kweli watoa mada wametoa mada vizuri sana na tumefurahia. Tathmini ambayo tunatoka nayo ni kwamba mnafanya kazi nzuri sana. Mwende pia umbali kuelimisha waajiri. Kwa hiyo mi nasema kwamba OSHA mngeongeza haya kwenye mafunzo yenu, alafu mjitangaze, muwe na vipindi vizuri kwenye TV, kwenye redio, kueleza nyie kazi zenu ni nini. Ingewasaidia hata waajiri wengi kujua wajibu wao, na kwamba hata yeye mwenyewe kama wafanyakazi wake wana afya, wanafanya kazi vizuri kwa furaha na amani, tija itaongezeka.
Tumepata mafunzo mazuri sana. Kule nje wengine tulikuwa tunasikia OSHA tu bila kujua taratibu zao za kufanya kazi, lakini leo baada ya mafunzo tuliyopata kama wajumbe wa kamati ya PAC tumejifunza mambo mengi. Tumejua taratibu za OSHA, namna wanavyofanya kazi zao, wanapoenda mahala pa kazi, wanafuata taratibu zote zile ambazo wamepewa kisheria. Lakini kilichotufurahisha sana ni kuhusiana na ujenzi wa jengo hili. Kiuhalisia mimi kama mjumbe wa kamati nimeona leo value for money. Jengo limejengwa vizuri kwa viwango vizuri, ukijaribu kupitia kote na wamejali mahitaji ya watu wote. Ukiingia huku hata watu wenye ulemavu wanaweza kwenda mpaka floor ya mwisho. Kiuhalisia, lakini kilichonifurahisha zaidi tena, katika fedha zilizotengwa wameweza kubakiza zaidi ya shilingi milioni 400. Kwa miradi mingine ya serikali uwaga wanakuwa na variation kubwa, kwa hiyo mradi unaisha ukiwa na deni. Lakini leo tumekuja kwenye jengo hili la OSHA, kiuhalisia nimefurahi na naamini kwamba wasimamizi wengine wa taasisi za serikali wataiga kilichofanyika OSHA.
Kwetu OSHA ni siku moja nzuri sana, siku ya furaha ya kupata fursa ya kukutana na waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali. Kama unavyofahamu, wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Sisi OSHA tunafanya kazi na wananchi, wananchi katika makundi mawili, wafanyakazi pamoja na waajiri wote na wadau wetu. Kwa hivyo ilikuwa ni siku njema ya kukutana hawa waheshimiwa wabunge, kwanza kabisa kuwafahamisha OSHA pamoja na shughuli ambayo OSHA inazifanya, na baada ya hapo basi wao wenyewe kama wabunge waweze kutusaidia katika mambo mbalimbali. Kwanza ni kwenda kuwafahamisha wale wadau wetu ambao ni wafanyakazi pamoja na waajiri katika majimbo yao, katika sehemu zao, waweze kujua OSHA na kujua shughuli ambazo OSHA inazifanya.
Sisi kama watendaji hili linatufurahisha sana kwa sababu tunafahamu kwamba wajumbe hawa wa bunge ndio ambao wanatunga sera, ndio wanaoishauri serikali. Kwa hiyo kwa kujua changamoto tulizonazo, kwa kujua utendaji wetu, wako kwenye nafasi nzuri sana ya kuishauri serikali. Lakini pamoja na kutembelea jengo, tumefanya mawasilisho mbalimbali. Tulifanya mawasilisho namna tunavyotekeleza sheria, lakini vihatarishi vilivyoko sehemu za kazi, lakini ni procedure gani tunazozitumia wakati tunafanya inspections. Nao tulikuwa na majadiliano, na majadiliano yale ni katika kujenga uelewa, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo wametushauri, na sisi tunasema kwamba yale mambo waliotushauri tunayachukua na tutayatekeleza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.